Alhamdulillahi rabbil alamin, salatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma jamilna bil afiyati wassalama wa haqiqna bittaqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama. Amin, amin ya rabbil alamin. Tunaendelea insha Allah na kukumbushana katika masuala mbalimbali ya dini yetu, na mada tulionayo ni kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa katika kitabu chetu Al-Muyassaru. Na leo inshallah tunaingia katika mlango unaozungumzia ahkamu ramadhaniya, HUKUMU mbalimbali zinazoshikamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa hukumu hizo, awalan, ya mwanzo kabisa, anasema mtungaji, man tala alaihi alfajru, yule ambaye imemtokezea alfajiri, imemchomozea alfajiri, wa fi famihi, na mdomoni mwake, taamun, kuna chakula, fa alaihi, basi ni juu yake mtu huyo, an yulfidhahu, kukitema, wa yutimma sawmahu, na atimize funga yake. Fa in ibtalaahu, iwapo atakimeza, batala sawmuhu, itakuwa imebatilika funga yake. Man tala alaihi alfajru, yule ambaye imemchomoza alfajiri kwake, wa fi famihi, na katika kinywa chake, tuamun, kuna chakula, fa alaihi, basi juu yake mtu huyo, an yulfidhahu, kukitema, wa yutimma sawmahu, na atimize funga yake. Fa in ibtalahu, iwapo atakimeza kile kilichomo mdomoni wake, batala sawmuhu, itakuwa ibatilika funga yake. Nukta hii kwa kweli inakwenda kinyume na moja katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuja aliposema kwamba iwapo mtu imemchomozea alfajiri na huku mkononi mwake kuna chombo anakula na kunywa maji mathalan, basi mtu huyo anatakiwa amalize kile ambacho kimo katika mkono wake, amalize hamu yake. Hiyo ndio maagizo hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya maelezo haya yamo katika fikra na mawazo na jitihadi za wanavyuoni, Allah awarehemu kwa nguvu zao na wahifadhi wengine. Lakini kuna kauli hiyo ambayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inamtaka Muislamu iwapo anakula daku kwa ghafla akaja akishtukia kume alfajiri imeingia, basi kile ambacho kimo mdomoni mwake na kimo mkononi mwake amalizie, halafu atajisafisha na aendelee na funga yake. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Thani, jambo la pili, man aftara dhanna ghuruba shamsi, yule aliyefungua kwa kudhania jua limeshazama. Man aftara, yule aliyefungua, dhanna ghuruba shamsi, akidhania jua limezama. Thumma tabayyana, kisha ikambainikia, annaha lam taghrub, jua halijazama. Wajaba alayhi limsaku, inamwajibikia kujizuia, hatta taghruba shamsu, mpaka jua lizame. Wa alayhi an yaqdi yawman makanahu, na inamwajibikia kuja kulipa siku ya mahali pale ambapo alipo patumilia. Yani kwa sababu kama hata kama ni saa 10, ni saa 11, akaja kwa kudhania, akidhania kwamba jua lishazama, kumbe lijazama, kwa hivyo mtu huyo atajizuia, halafu baada ya Ramadhani inshallah atakuja kuilipa siku hiyo ambayo ameila. Wakadhana vile vile man tanawala muftiran, yule ambaye amekifikia chakula kakila, dhanna baqa al-laili, akidhania usiku bakia, afikiria ameamka kule kwa kudhania bado ni alfajiri, ni usiku. Thumma tabayyana, kisha ikabainikia, annahu tanawalahu, kwamba amekifikia chakula, amekula chakula, amekula chakula hicho baada tuluu alfajiri, baada ya kuchomoza alfajiri. Wajaba alayhi al-imsaku, inawajibikia kujizuia, wa qadaa yawma makanahu, na kuja kulipa mahali pa ile siku ambayo ameila kwa kudhania hivyo. Wakadha man tanawala muftiran, yule ambaye amekifikiria chakula na kakila, dhannan baqaa al-laili, akidhania kwamba usiku upo. Thumma tabayyana, kisha ikabainikia, annahu tanawalahu, kwamba amekila chakula hicho baada tuluu alfajiri, baada kuma alfajiri imeshachomoza. Wajaba alayhi al-imsaku, itamlazimikia kujuzuia, wa qadaa yawma makanahu, na kuja kulipa sehemu ya siku hiyo ambayo yeye ameila. Thalith, jambo la tatu, man sharaa fi sawmi, yule ambaye ameanza kufunga, ameingia katika funga tena wajibu ya wajibu, Fala yajuzu lahu qat'uhu, haifai kwake kuikata bighairi udhuri, bila udhuru wote. Man sharaa fi sawmi, yule ambaye ameanza kuingia kwenye funga wajibu ya lazima pengine ya Ramadhani, fala yajuzu lahu, haifai kwake yeye qat'uhu, kuikata bighairi udhuri, bila udhuru wote. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, wala tubtilu a'malakum, na wala msibatilishe amali zenu, wala msibatilishe amali zenu. Mtu mathalani amekuja alfajiri, alfajiri usiku amekula daku akatiania akaamka, kwa hivyo bila sababu ya msingi, haumwi, hana sababu ya msingi, basi hatakani mtu huyu kufungua funga ile ya Ramadhani. Ama somo nafli, ama funga ya sunna, fayajuzu qatuhu, inajuzu kuikata. Akaamua pengine kaamka ametiania kufunga sunna, lakini kina mahali akaona kuna misosi, haliko hivi, basi mtu huyu itabidi akifungua hakuna tatizo, ile ni funga, ile ni funga sunna. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume, as-saimu almutatawwi'u, funga ya sunna, funga ya sunna, amiru nafsi, mtu ni kiongozi wa nafsi yake, mtu ni kiongozi wa nafsi yake. Insha asama, akitaka atakufunga atafunga, wa insha aftara, na akitaka atafungua. Kwa hiyo funga sunna hiari yako. Tumezungumza kule katika namna ya funga sunna. Ukitaka ukifika saa 6 pale 7 8, ukitaka utaendelea kufunga, ukitaka vile vile utafungua. Funga sunna hiyo. Hii ina mfano vile vile wa swala faradhi. Swala faradhi, ukishaingia katika swala faradhi hautakikani kuikata kwa sababu yote isipokuwa sababu ya msingi. Na ama funga sunna, swala ya sunna, basi naam unaweza kuikata. Mathalan pengine mtu ameingia katika funga ya sunna, lakini mara akaitwa ni mamake au kaita babake, basi unaweza kuikata funga ya sunna ile pale, swala ya sunna ile pale, kwenda ukasikiza wito wa baba au wito wa mama, hujui shida yake. Ama swala faradhi lazima aikamilishe, wallahu aalam. Rabia, jambo la nne, man alaihi qada'u min Ramadhan, yule ambaye juu yake kuna kulipa Ramadhan. Man alaihi qada'u, yule ambaye juu yake kuna kulipa min Ramadhani, katika Ramadhani, alfait alai, alfait zilizopita. Man alaihi qada'u min Ramadhani alfait, yule ambaye juu yake kuna wajibu wa kulipa Ramadhani zilizompita. Fa alaihi, ni wajibu juu yake, an yubadira bisawmihi, kuharakisha kufunga kwake. An yubadira bisawmihi, kuharakisha kufunga kwake, qabla an yadkhula alayhi Ramadhan, kabla hajaingia kwake Ramadhani nyingine, kabla hajaingia Ramadhani nyingine kwake. Fa in taraka alqadha, iwapo ataacha kulipa, ma'a tamakkuni, pamoja na uwezekano wa kulipa, kaacha tu kulipa, hatta dakhala alayhi Ramadhan, mpaka ikaingia Ramadhani nyingine, athima, mtu huyo atapata madhambi. Walazimahu alqadha'u, na itamlazimikia kuja kuilipa ile Ramadhani iliyopita. Walazimatuhu, na itamlazimu yeye fidyatu muddin, kutoa fidia ya kibaba cha chakula, an kulli yawmin, kwa kila siku. Fi qawli jumhurul ulamau, katika moja katika kauli ya wanavyuoni walio wengi. Wanavyuoni walio wengi wanaona kwamba mtu ambaye alikuwa anadaiwa Ramadhani lakini hana sababu ya msingi asifunge, lakini akaacha mpaka Ramadhani nyingine ikaingia, basi mtu huyu atakuja kulipa hiyo Ramadhani iliyopita, kama ni siku 3 au siku 6 au siku 7, siku ngapi atakuja kuzilipa, lakini kila siku atatoa kibaba cha chakula kumpa maskini. Tayib. Ama man lam yatamakkun, ama yule ambaye haikuwezekana kwake min alqadha, kulipa, hakuwa na uwezo wa kulipa, liimsirari udhurihi, kwa kuendelea udhuru wake, kama maradhi, pengine alikuwa na maradhi yameendelea mwaka uliopita na muhimu mwaka huu vile vile, au hamli, au na mimba vile vile, au ana mimba, au radhai, au kunyonyesha. Fala yajibu alaihi illa qadha faqat, haimwajibiki isipokuwa kuja kulipa tu, haimwajibiki isipokuwa kuja kulipa tu. Imeingia Ramadhani, Ramadhani iliyopita hakuweza kulipa, anaingia Ramadhani nyingine ana mimba nyingine, mimba mjamzito, au pengine alikuwa mgonjwa Ramadhani iliyopita hakulipa, lakini Ramadhani hii iliyopo inaingia Ramadhani hii yeye pengine Shaabani au mwezi fulani pale, tokea kuanzia yeye kuingia mwaka ule pale akaanza kupata ujauzito, pengine mwezi wa 5, mwezi wa 6, hakuweza kufunga mpaka ikaingia Ramadhani nyingine. Hii ndio anayezungumza shekhe. Fala yajibu alayhi alqadha illa alqadha faqat, haitajibika kwake isipokuwa ya kulipa tu. Khamisa, la tano, man kana alayhi sawmun wajibu, yule ambaye ipo Kuna juu yake funga ya wajibu. Man, yule ambaye, kana alaihi, ipo juu yake, saumu wajibu, funga ya wajibu ya kuja kulipa, walam yatamakkan min alqadai, lakini haikuwezekana kwake kulipa, liudhuri, kwa sababu ya udhuru, hata mata, mpaka kafa, fala shay'a alaihi, hakuna jambo lolote juu yake, hakuna jambo lolote juu yake, maana hakuna kulipa wala kulipa, hakuna kulipa fidia. Hakuweza kulipa, maradhi yameendelea mathalan mpaka kafariki, basi huyu hakuna lolote, hatambui hajalipa, atalipa vipi, wala hatoletea fidia, hatotoa fidia yote ile pale. Wallahu a'lam. Waman mata, na mtu amekufa, na yule ambaye amekufa, wa alaihi sawmun wajibu, na juu yake kuna funga wajibu, qad tamakkana min qada'ihi, iliwezekana kuilipa, walam yaqdi, lakini hakulipa, hatta mata, mpaka kafariki, fawaliyuhu, basi wali wake huyu, an yasuma ala anhu, inawajibikia fali waliyihi, ni juu ya wali wake, an yasuma anhu, kumfungia. Fali waliyihi ni juu wali wake, pengine baba yake au kakake au nani yake mwingine yote ile, an yasuma anhu, kumfungia siku zile ambazo hakuzilipa. Au yut'ama anhu, au atole chakula mgonjwa mtu huyo, au yut'ama anhu, au patole chakula kwa mtu huyo, likuli yaumin, kwa kila siku miskina apewe chakula maskini mmoja. Fa an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha Allah mridhie, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume amesema, man mata, yule ambaye amekufa, wa alayhi siyamu, na juu yake kuna funga, sama anhu waliyuhu, wataifunga funga hiyo wali wake, watamfungia mtu huyo wali wake, watakofunga ni wali wake. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Fasubhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.